Watu wa jiji naomba tusimame, watu wa GGM naomba tusimame. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anamuongoza mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuja kwenye maandamano yetu. Tafadhali sana, makofi kwake. DJ, lete ile wimbo letu ya kwanza maalum kwa ajili ya kupokea.
Sana kwa siku ya leo. Bango letu la kwanza linaletwa na Umoja Geita Security Group, wanasema huwezi kutembea pekee ukiwa nasi uko salama. Piga makofi kwa walinzi na askari wote ambao wanatulinda mkoa wa Geita. Asante sana. Wakati watu wa pili, chama cha pili kikisogea kupita mbele ya mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na ugeni wote.
Ingia katika viwanja hivi vya Kalangalala CCM kwa ajili ya kuadhimisha siku kuu ya wafanyakazi duniani. Siku hii chawi
Wao wapo katika chini ya chama cha TAMICO ambao kama anavyosema wanasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha maslahi ya mfanyakazi. Karibuni sana, karibuni sana muweze kupita mbele ya mheshimiwa mgeni rasmi, ambapo leo ni siku ya wafanyakazi duniani. Sisi wote tunakuja pamoja, tunashikana mikono na kusema tunakwenda kuhakikisha kwamba sisi wafanyakazi maslahi yetu yanaboreka.
Mkumbuka Chirwa, wenyeji wa shughuli hii siku ya leo ni Talgo. Siwaoni maeneo haya, sijui kama mchwa
Tangu atakuwa mwisho, lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe tena upokee maandamano kutoka kwa watu wa TAMICO pia wakiendelea. Sasa ni bango kutoka TANROADS Geita, wao wanasema ni wakala wa barabara TANROADS Geita, wameunganisha kauli mbiu, wanasema kuunganishwa kwa mifuko hifadhi ya jamii, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi, barabara kwa maendeleo ya mataifa.
kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi.
Makofi kwao TANROADS Geita, asante sana.
Naona Tuge wanaingia kwa wingi kabisa. Tuge, makofi na vigelegele kwenu tafadhali.
Piga makofi kwenu tafadhali.
Aha.
Lakini pia silioni bango lenu, sijui nini shida. Naona watu kutoka mfuko wa taifa wa bima ya afya, nao wanasema kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya wafanyakazi. NHIF imejipanga vyema kuwafikia wafanyakazi wengi zaidi. Piga makofi kwa TANGU ambao sasa ndio wamiliki waanzilishi wa sherehe hii kwa siku ya leo. Wanasema chama cha wafanyakazi serikali za mitaa halmashauri ya Geita, kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Asante sana, karibu sana katika viwanja vya sina. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pia tunao watu kutoka JIPSA, nao wanasema kauli mbiu ya JIPSA Mei Mosi 2018 kununua vifaa na huduma kutoka JIPSA na tumia zabuni wenye mikataba na JIPSA uokoe fedha za umma. Asante sana JIPSA, karibuni sana, karibuni sana. Tupite sasa kwenye maandamano. Wakati huo pia, mheshimiwa mgeni rasmi, tunao watu wa TANESCO ambao wanatuangazia maisha. Karibuni sana watu wa TANESCO, naye pia wameamua kuamua kuungana nasi siku ya leo. Wako na umeme wao ambao unatembea kila siku, wanasema ni umeme ambao unakupa uhakika hapa hapa, hata hapa tulipo bila matumizi ya jenereta, umeme unaweza ukawasha system na kila kitu chote kikaendelea. Lakini pia tunao jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita. Hebu tupigie kidogo, suka tupigie ile kitu yetu kidogo ilie.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Comrade Mwenyekiti wa sherehe za Mei Mosi TUCTA Mkoa wa Geita, Comrades wenye viti wa vyama shiriki vya wafanyakazi mkoa wa Geita, makatibu wa vyama shiriki mkoa na wilaya ya Geita, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa makatibu tawala wa wilaya, waheshimiwa viongozi wa chama tawala, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri za wilaya na mji, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Geita, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wakuu wa idara, taasisi, mashirika na kampuni binafsi, waheshimiwa wafanyakazi na wananchi wa mkoa wa Geita, Waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tunapokutana leo hii. Aidha, tunapenda kukushukuru sana wewe binafsi mgeni rasmi kwa kukubali kuja kujumuika nasi katika kilele cha sherehe za wafanyakazi duniani licha ya kuwa na majukumu mengi ya Watanzania. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru wewe binafsi kwa kadiri ulivyojitoa, na tunachukua nafasi hii wafanyakazi kukukaribisha katika mkoa wetu wa Geita. Pia tunapenda kukushukuru kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya wafanyakazi duniani mwaka 2018 katika mkoa huu wa Geita. Aidha, tunapenda kuwashukuru sana wadau wote, waajiri pamoja na wafanyakazi waliochangia katika zoezi zima la ufanikishaji wa sherehe hizi kwa michango yao ya hali na mali. Mungu awajalie kila laheri na mafanikio. Tunaomba tabia hii iendelee na iwe ya kudumu katika suala zima la maendeleo na tija katika mkoa wetu wa Geita. Pia tunawashukuru wafanyakazi, wageni waalikwa na wananchi kwa ujumla waliofika hapa kushiriki nasi katika sherehe hizi. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya Mei Mosi kila mwaka wafanyakazi kote duniani hukutana na kukumbuka harakati za wafanyakazi wenzao katika kupambana dhidi ya ukandamizaji uliokuwa ukifanywa na waajiri katika karne ya 20 wakati wa mapinduzi ya viwanda huko Ulaya. Aidha, ni siku ambayo wafanyakazi hupata nafasi ya kutathmini shughuli, changamoto zilizojitokeza kwa lengo la kuleta tija zaidi kwa mwaka ujao. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi mwaka huu zinafanyika kitaifa mkoa wa Iringa na kuratibiwa na Chama cha Wafanyakazi wa Viwanda wa Biashara, chama kinachoitwa TUICO, na katika mkoa wetu wa Geita sherehe hizi zinaratibiwa na Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU, na kauli mbiu ya mwaka huu uliopita, licha ya kukutana na changamoto nyingi zinazotukabili katika utendaji wa kazi zetu kila siku.
Mwaka 2018.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi hususan mkoa wa Geita tunapenda kuchukua fursa hii kuikumbusha serikali kuangalia upya mazingira magumu ya kazi yanayotukabili sisi wafanyakazi wa mkoa wa Geita au kuchangiwa na changamoto zifuatazo. Moja, kutokuwepo kwa mikataba ya kazi na mikataba ya kazi mingine kuwa na muda mfupi chini ya miezi 12 kinyume na sheria za kazi zinazotaka mkataba maalum uanze mwaka mmoja na kuendelea. Mbili, watumishi ambao wanastaafu kutolipwa mafao yao kwa wakati. Tatu, tatizo la blacklist ambalo linafanywa na mgodi kutoa taarifa za mtu katika maeneo mengine anayoomba kazi baada ya kutoka mgodini na kuelekea kukosa kazi sehemu nyingine, hususani migodi mingine. Tunachukua fursa hii kuomba serikali kupitia Wizara ya Kazi iweze kusogeza huduma ya Wakala ya Afya na Usalama Kazini kwa maana ya OSHA na mfuko wa hifadhi na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ili kuweza kufuatilia kwa ukaribu kwa kampuni na taasisi zinazotoa huduma mkoa wa Geita usalama na afya za wafanyakazi mahali pa kazi, na wale walioathirika na kazi hizo waweze kufidiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine ni kupatiwa zawadi kwa baadhi ya kutokupatiwa zawadi kwa baadhi ya wafanyakazi hodari katika baadhi ya halmashauri za mkoa wa Geita, kitu kinachowavunja moyo wafanyakazi hao waliofanya kazi katika utendaji wao. Changamoto nyingine kutokuwepo maduka ya madawa vijijini yanayohudumia wanachama mfuko wa bima ya afya yani NHIF. Changamoto nyingine kutokuwepo kwa mabaraza ya wafanyakazi kwa baadhi ya halmashauri za mkoa wa Geita hususani wilaya ya Mbogwe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la mabaraza ya wafanyakazi linachukuliwa kama jambo la dharura na lisilokuwa na umuhimu wowote, kwani mabaraza hayaitishwi na wakurugenzi. Hata kama ikitokea yanaitishwa, wajumbe hawalipwi stahiki zao katika vikao hivyo. Hali hii ni kutokuwatendea haki wafanyakazi, kwani mabaraza hayo ni chombo muhimu cha kumshauri mwajiri, hususan masuala yanayohusiana na maslahi ya wafanyakazi. Aidha, mabaraza hayo yapo kwa mujibu wa sheria na kwa
Kwa malengo ya ufanikishaji wa kazi na haki za wafanyakazi. Tunaomba serikali kusimamia karibu sana uwepo wa mabaraza haya, kuhakikisha yanafanya kazi kwa mujibu wa mikataba iliyowekwa. Vinginevyo vyama wafanyakazi tutaanza kuchukua hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani. Mishahara midogo isiyokidhi mahitaji ya kawaida ya wafanyakazi wa mkoa wa Geita ni moja ya changamoto inayotukumba wafanyakazi wa mkoa wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara ya mwisho mishahara kupanda ni mwaka 2015 wakati serikali ya awamu ya 4. Changamoto nyingine ni madai ya mapunjo ya mishahara, uhamisho, likizo, nauli za wastaafu kurudi majumbani zimekuwa hazilipwi kwa wakati. Changamoto nyingine ni upandishwaji wa madaraja na vyeo kwa wafanyakazi kutofanyika kwa muda mwafaka. Wafanyakazi kutokurekebishiwa mishahara yao, na kwa wale wanaobahatika kupanda madaraja hawalipwi mapunjo yao kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi mkoa wa Geita TUCTA tuna mapendekezo yafuatayo. Moja, wafanyakazi tunaomba tutambuliwe kwa kupewa TIN namba, yaani namba ya mlipa kodi kama walipa kodi wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, malipo ya likizo kwa watumishi na serikali za mitaa yawe yanatoka moja kwa moja hazina badala ya kutegemea OC. Lakini lingine ni kulipwa madeni yote yanayotokana na uhamisho, matibabu, mishahara ya mwezi, kufanya kazi kwa muda wa ziada. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunapendekeza walimu wa mkoa wa Geita tunaomba kutoka kazini saa 8:30 kama ilivyo kwa mikoa mingine kwa kuzingatia sheria ya muda wa wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapendekeza tupewe risk allowance kulingana na kazi hatarishi tunazozifanya kwa muda kwa kada mbalimbali mkoani Geita. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi linaomba ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kupitia wafanyakazi wanaozunguka eneo la mgodi walipwe mishahara yao na mwajiri wao na sio kupitia serikali za mitaa au vijiji, njia inayokosesha serikali mapato na kodi kwa taifa. Vile vile wafanyakazi hawa hawawekewi fedha zao katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Wafanyakazi kupewa mikataba ya ajira inayoelekezwa na serikali, kwani kufanya kazi bila mikataba inapelekea kukosa haki nyingi za msingi za kiajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wanaolipwa na mapato ya ndani halmashauri za Bukombe, Geita mji na Bukombe, Geita DC na mji Geita, mishahara yao ilipwe na ruzuku ya serikali kuu kama wanavyofanya kazi wengine, kama wafanyakazi wengine. Wakurugenzi wa halmashauri na mji wahakikishe wafanyakazi wanaodai mapunjo, uhamisho, likizo, nauli za wastaafu baada ya kustaafu za kurudi nyumbani walipwe stahiki zao mara moja bila ya kusubiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa utumishi wazingatie suala la kupandisha kwa madaraja kwa wafanyakazi kwa muda unapofika na kurekebishiwa mishahara yao kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya eneo linalosumbua wafanyakazi kwa ujumla ni mfumuko wa bei ya bidhaa na upande wa gharama za maisha zinazoendana na hali ya kipato cha mfanyakazi. Tunashukuru serikali kuhakikisha inadhibiti mfumuko wa bei katika kuleta nafuu na maisha ya wafanyakazi na pia kulinda thamani ya shilingi yetu.
Kama mfumuko wa bei hautadhibitiwa, kipato cha mwananchi wa kawaida na mfanyakazi kwa ujumla kitaendelea kudidimia na kupunguza kiasi kikubwa ufanisi wa kazi. Aidha, hata kama mishahara itaongezeka, kama mfumuko wa bei hautadhibitiwa, ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Matatizo na malalamiko ya wafanyakazi yataendelea kuwepo siku hadi siku. Pamoja na mapendekezo hayo, shirikisho la vyama vya wafanyakazi tunatambua mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha mwaka mmoja. Kwa kipekee sisi chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU chini ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA tunashukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwarudisha watumishi wenye elimu ya darasa la saba ambao ni watendaji wa vijiji na kata na wale walioongezewa masharti kazini kuendelea na utumishi hadi watakapostaafu kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa mgodi wetu wa Geita Gold Mine GGM kwa kuwa mstari wa mbele kwa kutoa huduma za kijamii mkoani Geita na kwa kuchangia ufanikishaji wa shughuli hizi za Mei Mosi mwaka 2018. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wadau wote waliowezesha kufanikisha shughuli hizi wakiwemo wakurugenzi wa halmashauri, taasisi za umma, mashirika binafsi na wadau wengine. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matumaini yetu sisi wafanyakazi wa mkoa wa Geita kuwa utaendelea kuwa nasi tutapokuwa tunakuhitaji katika shughuli zetu mbalimbali za ujenzi wa taifa letu. Pia tunachukua fursa hii kukuomba utuwie radhi kwa mapungufu yoyote yaliyojitokeza na yatakayojitokeza katika mwenendo mzima wa maadhimisho haya ya sherehe za Mei Mosi mkoa wa Geita. Naomba kuwasilisha.